Mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan amesema kama wananchi watachagua wagombea wa CCM, viongozi hao watahakikisha kero zinazowakabili wananchi katika majimbo ya Hai na Siha zinamalizika. Akizungumza katika mkutano wa kampeni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, Samia amesema CCM itahakikisha inatatua tatizo la uchakavu wa mahakama ya kata ya Machame Kaskazini, barabara na ukosefu wa vifaa vya maabara. Sauda Shimbo anatuarifu zaidi.
Za kampeni za mgombea mwenza urais kupitia Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan zimefikia tamati mkoani Kilimanjaro kwa kufanya mikutano ya hadhara kwenye majimbo ya uchaguzi ya Hai na Siha. Akiwa katika jimbo la Hai, mgombea mwenza Samia Suluhu amesema atakapoingia madarakani atahakikisha wakazi wa Machame wanaondokana na adha ya kutembea umbali mrefu hadi wilayani kufuata huduma za mahakama kwa kumalizia ujenzi wa mahakama ya kata ya Machame Kaskazini iliyopo katika eneo hilo pamoja na kupatia ufumbuzi tatizo la barabara ya Sadala hadi Masama.
Mahakama iliyopo haikidhi haja, na pengine wananchi wengine wa vijiji vingine wanatembea umbali mrefu kufuata mahakama. Sasa nitoe ahadi kwenu, tutamalizia ujenzi mzuri wa mahakama hii kwa kushirikiana na halmashauri yenu huko. Lakini tukiachia halmashauri peke yake hawatafanya kazi hii. Niwahakikishieni, kama makamu wa rais mtakaponiweka ofisini, nitakamatana na mkurugenzi wa halmashauri nihakikishe mahakama anaikamilisha.
Mgombea Samia Suluhu Hassan pia akazungumza swala la kutunza amani iliyopo.
Chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, amani na utulivu vimetawala nchini. Tutahakikisha nchi yetu haivunji amani. Na niwaombe hapa, ndugu wananchi, amani ni kitu muhimu sana. Amani tusichezee. Tunaweza tukawa na tofauti ya mawazo, tunaweza tukawa na tofauti ya imani ya kisiasa, lakini haimaanishi kwamba tuvunje amani.
Akizungumzia ukosefu wa huduma za mahakama katika kata ya Machame Kaskazini, wakazi wa eneo hilo wamesema wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 18 ili kufuata huduma hiyo.
Pia mashauri madogo madogo ambayo tunayapata katika sehemu yetu hatuwezi kuyatatua kwa urahisi kwa sababu mahakama iko mbali sana na sisi.
Mumpe kura, na yeye ataomba kura kwa madiwani kwa niaba ya madiwani wenzio wote. Lakini na mimi pia nawaombea madiwani wote matawi ya jimbo
Eneo la mahakama lipo.
Mahakama tunanyanyasika sana, maanake hata uhalifu ukifanyika huku Machame mpaka tuende Masama, hatuna mahali pa kuweka mhalifu tukimshika, alafu tunatumia hela zao, wanaomshika wanatumia hela zao nyingi
letu. Naomba wote wanyanyue mikono na waombea kura. Madiwani oye! Sasa mwisho kabisa niseme mambo matatu. La kwanza ni washukuru sana UWT kwa
kutafuta gari na kuwapeleka wapi? Kupeleka Boma ya Ng'ombe.
Katika jimbo la Siha, mgombea ubunge kupitia CCM Agrey Mwanri amemwomba mgombea mwenza Samia Suluhu kuwapatia huduma ya umeme hasa maeneo hayo ya vijijini.
Ni kusukuma kampuni ya Swencom na REA wahakikishe kwamba umeme huu unasambazwa, na wako hapa wametuchelewesha hapa kwa miezi 10, sasa wameanza tena kazi. La tatu, mama, barabara ya Ngare Nairobi inataka kuondoa shingo. Daktari Pombe John Magufuli amekuja hapa, ametoa ahadi hapa na kazi yote imemalizika. Mama yangu, mkandarasi ameshapatikana, mkataba tu usainiwe. Barabara inatoka pale Bomang'ombe inakwenda mpaka Sanya Juu, inakwenda mpaka Ngare Nairobi, inakwenda mpaka Kamwanga. Ishu hapa tumekubaliana na Daktari John Pombe Magufuli tuanzie kutoka pale Sanya Juu kwenda kumalizia kule West Kilimanjaro.
Nikiripoti kutoka mkoani Kilimanjaro, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.